Uko poa kwanza ndugu yangu?
Ah, mimi niko vizuri, mimi niko vizuri, niko safi kabisa.
Umeshika mashine.
Alafu unaposema GB64 unatakiwa umalizie. Semaji la nani? La mainfluencer wote Tanzania.
Maji la influencer Wewe ndio msemaji pekee mwenye B64.
Mimi ndio msemaji pekee. Eh, si unaona? Nimepewa na ofisi. Ndio maana watu unaona maneno ya waishi maneno mengi.
Eh, mtu anaumia.
Lakini sisi hatujali kwa sababu hata mitume ilipigwa mawe. Sawa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigwa mawe, ingawa alikuwa anazungumza mambo mema, yani alikuwa anapewa instruction, yani anakitafsiri kitabu cha Mungu, kitabu chenye instruction jinsi gani unaweza ukaishi hapa duniani, sawa eh, kwenye dunia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Isa bin Maryam vile vile watu walifikia mpaka wakamgongelea mpaka na misumari, lakini alikuwa anazungumza mambo mema na anasihi watu, anawataka watu wakae katika njia iliyonyoka ambayo Allah anahitaji watu waishi vipi katika dunia yake. Musa vile vile alipata vipingamizi vikubwa mpaka malezi yake akaenda akalelewa ugaibuni, si umeelewa? Lakini yote ukiona, yani wewe katika maisha yako ukiona uzungumziwi, sawa, au ukiona upate vipingamizi vya aina yoyote, maana yake wewe huna dalili ya kufanikiwa, si umeelewa? Kwa sababu hakuna binadamu yoyote anayechukua jiwe akapiga kwenye mwarobaini, si umeelewa? Mawe yanapigwa kwenye muembe, kwenye mpera, yani sehemu ambazo matunda yanapatikana, na ndio maana unaona huu
Ukiona mimi nachokijua, ukiona tunda limeiva ndo unaanza kupiga.
Midani mingi sasa isije kavunjika, hebu nishikie mara moja, umeelewa? Kwa hiyo mara nyingi sawa, mara nyingi mtu wenye matunda mazuri ndio huo unaopigwa nini, unaopigwa mawe. Na ndio maana leo unaona watu wengi wanapiga nini, wanapiga kelele, wanapiga kelele kuhusu Nabii Meja, kwa sababu Nabii Meja tupe heshima yake, yeye ndio founder wa nini, wa hichi kikundi, si umeelewa? Pamoja na mchungaji. Kwa hiyo atapigwa sana mawe, kwa sababu tayari kuanzishwa kwa huu umoja unapelekea kwenda kuziba mianya ya ulaji wa watu. Yaani kuna watu walikuwa na umoja hewa, si umeelewa eh? Umoja hewa, umeelewa eh? Wana mainfluencer hewa wa timu ya taifa, lakini sasa hivi sasa umeanzishwa umoja rasmi halafu ambao ndio sahihi katika kuisapoti timu ya taifa. Kwa hiyo wale wanaona riziki zetu sasa zinaenda kufanya nini? Zinaenda kupotea. Ndio maana zimekuwa kelele nyingi. Kuna baadhi ya watu wako nje ya nchi au wapo kwenye nchi, lakini wanatumika ili katika kuupiga nini, kuupiga vita huu umoja.